Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
Yes, kama tunavyofahamu dirisha dogo la usajili limeweza kufunguliwa takriban tarehe 15 Disemba, na mpaka hivi sasa klabu ya soka ya Simba bado haijafanya usajili wowote, kuachilia mbali tetesi ambazo zimekuwa zikivuma kwenye vyombo mbalimbali vya habari. Hasa leo taarifa ambazo nimeweza kufikiwa nazo kwenye meza yangu ya michezo zinaweza kutaarifisha wachezaji kadha wa kadha ambao ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba wako mbioni kupewa mkono wa kwaheri kutokana na nafasi zao ndani ya kikosi kuonekana kama zinapoa na wanahitaji wachezaji wengine wenye ubora kuliko wao ili waweze kupisha nafasi hizo. Tukianza kumchambua mtu wa kwanza ambaye anatajwa kupewa mkono wa kwaheri ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba ni Mbrazil Wilker da Silva Henrique, ambaye yeye alisajiliwa kwenye dirisha kubwa la usajili mwezi wa 8 na mpaka hivi sasa hajaweza kuonesha cheche zozote ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba, sana kutokana na injury ambayo alipata akiwa mazoezini kule South Africa, ambayo iliweza kumweka nje kwa takriban miezi miwili na siku kadhaa, na hata alivyorejea bado hajawa kwenye ubora ule ambao klabu ya soka ya Simba inamtegemea kuwepo kwake, na tunaweza kuona amekuwa akiwa na slow gain ama anakuja taratibu sana kwenye kikosi cha klabu ya soka ya Simba, kitu ambacho kinaweza kikafanya aweze kupewa mkono wa kwaheri kwenye dirisha hili dogo la usajili. Mpaka sasa ameshapewa mechi za majaribio kama mechi dhidi ya Bandari iliyochezwa kwenye uwanja wa Taifa pale jijini Dar es Salaam, lakini pia alishapata mechi nyingine ya majaribio dhidi ya KMC akaweza kufunga bao moja, bao zuri sana aliweza kufunga, lakini bado anaonekana kama hajapiki hivi, na klabu ya soka ya Simba inaonekana kwamba iko mbioni kuweza kumpa mkono wa kwaheri Brazil huyu Wilker da Silva Henrique kutokana na kutoonesha kitu ambacho wanasimba wengi wamekitaka. Kama utafuatilia safu ya ushambuliaji ya klabu ya soka ya Simba imekuwa kidogo haiko sawa msimu huu kutokana na injury ya nahodha John Raphael Bocco pamoja na huyu Wilker da Silva Henrique ambao alisajiliwa alikuja kuchukua nafasi ya Emmanuel Arnold Okwi ambaye alikuwa anacheza partner na Meddie Kagere pamoja na John Raphael Bocco. Kwa hiyo wachezaji hawa wawili kuwa kwenye injury imewaletea changamoto hizi klabu ya soka ya Simba na kuona jinsi gani ambavyo wanaweza kuimarisha safu hiyo ya ushambuliaji, na kama tunavyosikia tetesi, Luis Jose Miquissone huenda ndiye akaja kuchukua nafasi ya Wilker da Silva Henrique ndani ya kikosi. Upande wa pili tumtizame kinda mwingine Rashid Juma ambaye yeye inasemekana huenda akatolewa kwa mkopo kunako klabu ya KMC inayoshiriki ligi kuu soka hapa nchini Tanzania, na leo kama tunavyofahamu Simba ndio inacheza na KMC. Kwa taarifa ambazo zimekuwa zikivuma kwenye vyombo vingi vya habari imehusisha Rashid Juma kuweza kutolewa kwa mkopo kutokana na nafasi yake kutokuwa finyu ndani ya kikosi kwa msimu huu, na pia timu imeonekana inatafuta sana matokeo kuliko kuraise vipaji kama ilivyo kawaida ya klabu ya soka ya Simba. Kama utakumbuka, Rashid Juma ni miongoni mwa vijana ambao walipewa nafasi msimu uliopita na mwalimu aliyekuwepo Patrick Aussems kwenye mechi za klabu ya soka ya Simba kutokana na mwalimu kulazimika kurotate kikosi mara kwa mara kutokana na kuwa na mashindano mengi, hasa mashindano ya klabu bingwa, na tulimuona Rashid Juma akipick kwenye kikosi cha kwanza kwenye mechi dhidi ya Al Ahly kule nchini Misri na akaweza kuonesha uwezo wake ambao alionyesha kwenye mchezo ule, japo Simba aliweza kupoteza kwa idadi kubwa ya mabao. Lakini pia tulimshuhudia Rashid Juma akiwa sasa kwenye kikosi cha klabu ya soka ya Simba akiwa ni mtu ambaye anacheza mara kwa mara, tofauti na msimu huu ambapo kama tunavyojua baada ya Simba kuweza kutolewa kwenye michuano ya klabu bingwa Afrika, basi mechi nyingine zote ambazo zimekuwa zikija imekuwa ikidemand zile alama tatu muhimu kwenye kila mechi ambayo imekuwa ikishuka. Kwa hiyo ni ngumu sana kwa mwalimu kurotate kikosi kwa sababu anahofia endapo akipoteza mchezo inaweza kuwa ni changamoto kwake. Kwa hiyo Rashid Juma ndo amekutana na hali hiyo ndani ya kikosi na inasemekana huenda akatolewa kwa mkopo kwenda KMC. Na pia kama tunavyofahamu wachezaji wengi ambao wametolewa kwa mkopo klabu ya soka ya Simba hawajaweza kufanya vizuri huko walikoenda. Kina Marcel Bonaventure Kaheza alitolewa kwa mkopo kule nchini Kenya, lakini sasa hivi yuko Polisi Tanzania, bado hajarudi kwenye uwezo wake ule ambao watu wanamfahamu. Lakini pia kina Mohamed Ibrahim baada ya kutoka Simba wanaonekana kutokuwa vizuri. Wachezaji wengi ambao wanaonekana kutoka Simba bado hawajapick na kuonesha ule uwezo ambao walikuwa nao ndani ya kikosi. Kwa hiyo pengine inaweza ikawa si habari nzuri kwa Rashid Juma, kijana ambaye wana Simba wengi wanaamini uwezo wake wakimuita bodaboda huyu kutokana na kasi yake ambayo anayo, kasi kubwa sana akiwa anacheza uwanjani. Kwa hiyo Pengine tunaweza kumshuhudia akienda Kino Boys na tunaweza kuona jinsi gani ambavyo ataweza kuendelea, na kama tunavyofahamu hivi karibuni alipata injury ya msuli na tukaona akiendelea kupata matibabu, lakini juzi ndo ameanza kidogo mazoezi pamoja na kocha huyu ambaye ni kocha wa viungo ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba na mtaalamu huyu wa psychology pamoja na mambo mengine. Kwa hiyo hivi ndivyo taarifa ya Rashid Juma jinsi ambavyo ilivyo. Tukitoka kwa Rashid Juma tumtizame Yusuf Mlipili JR5 stopper huyu ambaye na yeye inasemekana klabu ya soka ya Mbeya City iko mbioni kuweza kutuma maombi ya kumchukua Yusuf Mlipili kwa mkopo kutokea klabu ya soka ya Simba. Yusuf na yeye amekuwa ni moja kati ya mabeki ambao wanaaminiwa sana hapa nchini Tanzania, na tangu atokee kule mkoani Mwanza Toto Africans alikuwa ni beki ambaye ameonekana na kuja kuongeza kitu ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba, lakini msimu wake wa kwanza alicheza vizuri, tofauti na msimu huu ambao unaonekana kidogo imekuwa changamoto, hasa kwa demand ya matokeo ambayo wanataka klabu ya soka ya Simba na matokeo ambayo mabaya waliweza kuyapata kwenye Champions League kama nilivyoweza kukueleza hapo awali. Kwa hiyo Yusuf Mlipili naye anaonekana kuwa ni muhanga wa first 11 kwenye kikosi cha klabu ya soka ya Simba, ukizingatia uwepo wa mtu kama Erasto Edward Nyoni, Sergio Pasco Wawa, Tyron Santos pamoja na watu wengine ambao wanacheza ndani ya kikosi, pia Kennedy Wilson Juma ambaye amesajiliwa msimu huu kutokea Singida United. Lakini pia bado Yusuf Mlipili anaonekana ana kitu, japo hapewi nafasi ya kuweza kukionesha kile ambacho alichonacho. Hapo ndo tatizo linakuja. Kwa hiyo tunaweza kushuhudia kipaji hichi na chenyewe kikiweza kupelekwa kwa mkopo kunako klabu ya soka ya Mbeya City. Na pia taarifa hizi zinakuwa zinapashwa moto na usajili wa Bakari Nondo Mwamnyeto kutokea pale Coastal Union ya Tanga, na kama tunavyojua taarifa zinasema kwamba Coastal Union wamekubali kumuuza Bakari Mwamnyeto kwenda klabu ya soka ya Simba, ambapo wamekubaliana, lakini ataenda kwenye dirisha kubwa. Kwa hiyo ataendelea kucheza Coastal Union mpaka msimu utakapomalizika. Kwa hiyo hii inaweza ikawa ni vitu ambavyo vina influence kutolewa kwa mkopo kwa Yusuf Mlipili JR5 stopper kutokea kwenda klabu ya soka ya Mbeya City pale mkoani Mbeya. Kwa hiyo hizi ndizo taarifa ambazo nimeona nikusogezee kunako dirisha dogo la usajili ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba. Hebu nipe comment uone unahisi nani kati ya hawa aachwe ama nani abakishwe ndani ya kikosi cha Simba.
Kufika hapo sina la ziada, gonga like kwenye video, drop your comment. I go by the name Azarali Azar Ali, and this is Azarsports. Muchas gracias.